Gavana ni kama atakulia, lakini asema wewe, don't panic. Be a man. Sisi tuko nyuma yake tunafuata, don't panic. Be a man. You are a leader. Hao wanabaki panic take charge. Tell them this thing is ours. We are winning. This is God's seed. Today we have a governor courtesy of God, kwa sababu ni Mungu. Na tumesema kama jamii lazima tukuje pamoja. Nilipoangalia gavana akaniambia, wewe sasa hapa Nairobi unaona watu wenu, naona kwa condos wengine wanazurura, hawana ile ofisi wanaingia. Hiyo ofisi nimekupatia, itumie kutumikia wananchi wa Nairobi kwanza. Ya pili, jamii yenu wakikuja wale wako na shida, sikiza, nipatie niweze kutatua. Ndiposa wazee Council of Elders wakati walikuja hapo wakaniteua kama Gusii spokesperson in Nairobi and diaspora. Kwa hivyo yale yote mnafikisha kwangu inafika kwa Gavana Sakaja, na pia mheshimiwa wetu Machogu ambaye tunamwenzi, ofisi yake iko pale, ile mnaniletea nafikisha, na wanga nahakikisha nikifika tumepiga picha na watumia, nasema maneno yenu ilifika, ndio msinipige. Unajua watu wetu ni wagumu. So Your Excellency Governor Sakaja, our CS, as a community we have decided to come together. Tumesema lazima tukuwe na unity of Omogusii ambao tunaita Obomo Gusii wa Nairobi. This unity tuko na ajenda zetu, na ajenda ya kwanza ni kwamba watu wetu wapate kazi. Ajenda ya pili, watu wetu wapate nafasi ya kufanya biashara katika jiji la Nairobi. Na ya tatu ni